Oya mwanangu, hapo cha kufanya utabonyeza huku, utakuja manager controller, utabonyeza hii sehemu hii hapa hii. Baada ya kuibonyeza vidonti vitatu, utakushuka hapo sehemu inaandikwa properties hii hapa. Baada ya properties, huku ukiwa ushatega mambo yako fresh, utakuja hii sehemu hii hapa ambayo inaonekana kama hivi, utaibonyeza, utakutana na CP, kuna utaikuta iko hapa hivi, utaishusha mpaka sehemu inaandikwa CP10. Baada ya hapo utarudi zako nyuma, utabonyeza, utarani. Yeah. Baada ya kuizoom hapo, ukisha run, baada ya kuizoom utaona mouse hii hapa. Akikuta kimouse kiko huku hii hapa. Kwa kwenye mouse una uwezo wa kuisogeza, labda uone Visual DJ, unasogeza Visual DJ yako hii hapa. Umeona? Labda hiki kilichokuja ukitaki unakitoa. Sasa unataka labda si umekitoa, unataka labda utoe hizi keyboard za pembeni. Umeona hapa maeneo ya hapa hivi hivi, haya maeneo haya haya hapa, yes, umeona maeneo haya hapa, haya maeneo haya, yes, umeona haya maeneo haya ndio sehemu ambayo ukikandamiza na kuna maandishi yatakuja, yani vidole vyako hivi, sio kidole gumba hapa hakitumiki, hivi vinne. Kwa maana cha kwanza hiki tunaitaga Waislamu shahada, kile kinachofuatia, kinachofuatia tena na kinachofuatia tena, hiki cha mwisho huku, kwa maana haka hapa nkale kadogo ka mwisho, hiki ni kile kinachofuata baada ya cha mwisho, hiki ni kile kirefu cha katikati, na hiki ni kile cha mwanzoni badala ya gumba. Kwa hiyo ukiweka tu hivi, ukitoa, ukiweka tu mara moja, ukitoa kutakuja maneno kama haya. Maneno akija, ukitaka kutoa hizi keyboard za huku, unakuja hii sehemu hii hapa, hii hapa, umeona hii sehemu hii hapa, hii hapo unatoa keyboard. Kwa hiyo ukibonyeza keyboard zishatoka. Jinsi ya kupanua hivi, utakuta labda wewe cha kwako bado ukiwa umetoa ni ukiweka tena mikono hivi yakija, ukiwa umetoa utakuta kiko hivyo, hakiko hakijajaa kote. Ili kijae unaweka, unabonyeza tena hivi, alafu unabonyeza hii sehemu hii hapa hii iliyoandikwa full screen. Ukibonyeza tu hiyo full screen mara moja utashangaa kimetanuka. Kwa hiyo hapo unatumia mouse, hapo unatumia mouse keyboard ya pembeni, mouse keyboard ya pembeni, mouse hapa labda tuna test kufungua Visual DJ, tuna click mara mbili italeta mambo ya screen. Umeona screen haya hapa. Baada ya hapo nakubali ya, angalia visual yangu imekuwa kubwa, imekuwa kubwa, sio kama hizo, imejaa kioo kizima hapa. Hapa ni fresh. Tunakuja tunaachana visual, tunakuja jinsi gani ya kuseti zile nani, zile effect sound nilizokuambia kwamba kuna effect sound ambazo kwenye hapo hapo utapata effect sound. Licha effect sound utapata na nitakuwa tayari nishatega panchi zangu, kila kitu ziko sawa. Maana kwa hapo ukifungua Visual DJ, umeona Visual DJ, labda acha nifungue tena, choke chini, nifungue tena, ta double click yeah, ninachelewa sometime, ishafunguka hapo.
Hapo ishafunguka Visual DJ hiyo hapo. Labda narudisha zile keyboard zangu ili kuna kitu nataka mfanye. Nitaweka mkono wangu kama hivyo nilivyokuelekeza, nitabonyeza hii sehemu hii hapa, unazirudisha ambazo hizi huku pembeni. Mouse yangu hii hapa. Hapo ukiangalia labda kwa haraka haraka, labda najaribu kuplay mziki, labda mziki tu wowote. Hapa mimi kwenye hii sijatega punch yoyote wala nini. Nitajaribu kuplay mziki. Umeona kwa mfano labda hapo nikibonyeza E F hamna kitu, umeona hazina kitu, kwa maana sijatega chochote, isipokuwa C ni kitu ambacho tayari kinakuja tayari kishategwa. E C na B. B ukibonyeza na B M, B, BPM hizo zinakaa sambamba. C ndo kama hivyo. Twende sambamba. Wengi wao hawawezi kuziseti hizi za, hawawezi kuseti kwa haraka, yani vichwa vyao ni vigumu kushika. Basi kuna link nishaitengeneza. Ukija tu ukiniambia link jinsi gani ya kuseti, una seti hivyo vitu vyako. Una setije? Unakuja hapa, umeona hii sehemu inaandikwa, tunakata sasa, tukate hivi Visual DJ ili twende sambamba, tunaitoa hapa. Nakuja hii, wengi wanauliza sasa nitapataje mafaili yangu ya download wakati hapa hayapo, utayapataje? Niangalie kwa umakini zaidi. Umeona hii sehemu hapa chini mwisho hii iliyoandikwa start hii, unakuja unaibonyeza mara moja. Ukishaibonyeza utapanda sehemu inaandikwa program. Baada ya program utakuja hii sehemu ya hapa mbele. Hapa kuna Visual DJ na use app ambayo ni hii hapa ya juu, hiki cha juu, hiki cha juu hiki hapa. Kikibonyeza unakiwekea tu mouse yako kwa huku. Baada ya kukiwekea mouse unakuja hii sehemu hii hapa, hii iliyoandikwa hii hapa, esi umeiona this piece, this piece kama kwenye kompyuta. Una kuja hii sehemu inaandikwa this piece, utaibonyeza mara moja. Kisha ibonyeza mafaili yako atakuja kama hivyo, kama kawaida. Hapo unabonyeza D, maana ya D ni download. Utai double click, utaibonyeza mara mbili. Baada ya hapo utatafuta hicho kiapo ulichokitumia. Baada huku chini mwisho utakikuta, huku chini mwisho utakikuta. Umeona? Ukija hapa ni hiki hapa kimeandikwa Visual DJ zip, kina MB 8. Ukiwa huja extract kinaonekana kama hivi, lakini kiki extract kinabadilika, kinakuwa kama mfumo kama faili. Kwa hiyo tunapanda juu, mimi nisha ki extract, kwa hiyo napanda huku juu kabisa, huku juu. Umeona huku juu hiki hapa, hicho kiapo hapo kimeonekana kama faili. Nitaki double click, utakutana na humu ndani. Hizi ni kodi zangu tayari nisha set keyboard shortcut, punch nini. Ukija hapa hivi figures, utakutana na effect sound, kila kitu kipo hapa, kila kitu kipo hapa. Na hapa kuna kitu kingine, labda unahitaji labda kukopi sample zako kuzipeleka, ukirodi tu inakuletea samples. Nitamielekeza nayo hiyo njia kwenye video inayofuata. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na hii na tutorials zote nitakazo nani. Baada ya hapo, hapa nishatega keyboard shortcut sijui nini nini, ndakwenda kukipaste sasa hiyo sehemu ambayo inahitajika. Wewe angalia, nilikuwa nikibonyeza E F C E E D F na G na H, hamna kinachotokea chochote. Ila utakwenda kuona kitakachotokea baada ya kunani hapa. Na vile vile Sample zako utazikuta ni chache, lakini sio sample, sorry, effect zako sound utazikuta ni chache, lakini hapa baada ya kukipaste hiki kifaili kukipeleka kwa utakutana na effect sound zimezidi. Ili video isiwe ndefu sana na hisi nishaeleweka, nitabonyeza sehemu hapa kurudi nyuma. Baada ya hapo nitakitafuta kile kifaili changu ya hapa, kile kifaili changu ya hiki hapa kimeandikwa Virtual DJ. Nitakibonyeza mara moja tu, usibonyeze mara mbili, double click. Baada ya hapo, kwa hapa juu hapa, kwa wale wataalamu wa kukopi kwa kutumia, umeona hii logo hii hapa hii. Kuna kukopi kwa kutumia hii logo hii hapa hii logo nyeusi. Una uwezo wa kuibonyeza mara moja, inakuletea kuna open, kuna cut, kuna copy, kuna nini nini nini, delete, select all, badilisha jina. Kwa wale wataalamu ambao wameshai kutumia PC, una uwezo wa kukopi, unabonyeza mara moja copy, umeshai copy. Kwa wale wenzangu na mimi ambao kwenye kompyuta ni wageni, hawajui nini maana ya kukopi, ukibonyeza tu mara moja unapanda juu hapa, utakutana na copy, cut, paste, delete, nini, mambo mengi. Unakuja sehemu inaandikwa copy mara moja. Baada ya copy mara moja unakipeleka wapi hiki kifaili? Unakipeleka document. Document utaipata wapi? Hii hapa juu hapa. Umeona hapa juu hapa? Document ndio ilipo hii hapa. Kishaibonyeza tu hivi kwa huku utakutana na hili faili, na hizi faili hizi hapa. Hizi faili hizi hapa. Umeona hizi faili hizi. Hizi faili hizi nyingi nyingi. Jinsi ya kupesti. Umeona hii logo yako hii nyeusi hii inayoizungusha hii, ukibonyeza mara moja tu hii logo yako hapo, ukibonyeza ukiiwekea tu, ukibonyeza mara moja itakuletea paste, paste link nini nini. Ukibonyeza paste unaipaste. Kama kwa hii njia utakuwa bado kichwa chako ni kigumu hujaelewa, unakuja paste ya hapa juu hapa iliyoandikwa paste, utashangaa italeta kitu kama hiki, itakuletea yes or no, unabonyeza yes. Utasubiri baada ya muda kadhaa tayari ishajiingiza. Ikishajiingiza tunakata. Tukishakata, wewe angalia, tulikuwa tukibonyeza huko hamna kinachotokea. Sasa tunakwenda kufungua Virtual DJ yetu. Sore sore mwanangu, kidogo kifua kinanisumbua, ila tunaenda sambamba, msijali. Ndio maana hii video imechelewa sana kutokana na hali yangu sio nzuri kivile. Video na hii naona ni ndefu sana, ila ninachokusihi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na video kali mpya kama hizi. Baada ya hapo utakubali, utafungua, tutakwenda labda kuchezesha, labda tuchezeshe nini hapa, kitu ambacho kitachangamsha changamsha hata ukitega. Ya cha kwanza ya kuna tatizo limejitokeza kidogo, tatizo limejitokeza kidogo, ndo maana ika cancel. Simu yangu yani imejaa vitu sana, kwa hiyo tatizo usishangae sana, imejaa vina vitu vingi sana. Ya tutaendelea pale pale, usiwaze, tutakwenda pamoja. Hapa nitainani, nitaishusha zangu mpaka hapa hivi ili uone kitakachotokea. Baada ya hapo nita open hivyo. Unachokusi video, angalia mwanzo mpaka mwisho. Baada ya hapo nitabonyeza my computer mara moja, D download, nitasearch, itaingia hapa pamoja na mafaili yangu yashaingia. Baada ya hapo kuna faili langu nalitafuta, japokuwa wengi wanadharau hizi nyimbo.